E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Sara. Sara bwana ameweza kupost hapa kipande cha interview ambacho ameweza kufanya na ST Bongo na akazungumza kuhusiana na ile picha ambazo zilipostiwa siku ile ambapo ameitwa na Diamond Platnumz jukwani pale. Watu wakaanza kusema sana mapaja ya Sara kwamba bwana ni meusi, kwa nini asingevaa suruali? Watu wakaanza kuzungumza sana hivyo kwamba bwana, kwa nini Sara asingevaa suruali? Kwa nini akavaa hicho kijinguo kifupi, hali ya kuwa anajua kwamba mapaja yake yana sugu, mapaja yake hayako safi, mapaja yake yana weusi. Unaona bwana. Sasa Sara ameweza kulijibu hilo, kulizungumzia hilo, ambako Sara amesema hivi.
Niambia nataka kujua hicho ulichompa Nasibu.
Ah, mpaka kusahau.
Hawezi kuacha kukusahau kwa miaka yote.
Ai,
Kipi? Inawezekana Nasibu kaondoka, labda kuna tajiri huko mkubwa, hata yuko namba 2 3 dunia nzima, akaja akanipenda.
maisha yamebadilika kwa kiasi gani?
Ni ile picha ambayo nilikuwa nimepanda, nikawa nimekumbatiwa na Nasibu kale kanguo. Kwa hiyo wakawa wameniambia makalio meusi sijui nini. Sasa mtu mweusi mimi sijawahi kumuona mtu mweusi ana makalio meusi. Nasibu ambaye namjua mimi.
Unaona bwana, kwa hivyo hapo umemsikia anasema watu walimsema sana kuhusiana na kale kapicha makalio kwamba bwana ni meusi na nini.
Kuna mmoja.
Unaona bwana, kwa hivyo Sara anasema yeye ni mtu mweusi, hajishangai kuona ana makalio meusi vile vile. Kwa hivyo anasema hajawahi kuona mtu ana makalio mtu mweusi alafu akawa na makalio meupe. Huyu akaja akasema kwamba Diamond, Mungu aendelee kukubariki sana kwa kuweza kumtoa pia huyo mdada, sasa hivi ni star, watu wote wanamzungumzia. Huyu akaja akasema kwamba walosema tusomeshe watoto hawakukosea jamani, una IQ kubwa sana plus kujielewa. Mashara itoshe kusema kwamba unayajua maisha. Maana yake wanamwambia Sara. Akasema kwamba nyie, lakini huyu dada jamani kapendwa na wana Instagram. Kuna comment ya kwamba hakuna comment ya kumchamba hata moja, yani amekuja vizuri sana. Huyu akaja akasema ukweli Sara ni mwanamke mwenye wosia mzuri. Lazima mwanamke atafute hela zake na kupenda sana na kupenda bure Sara. Yakasema kwamba Sara nifundishe kuongea kama wewe, manake mimi na balauza balaa. Swali moja tayari nina majibu buku, halafu hata haieleweki. Yakaja akasema unajibu maswali kisomi kabisa, kwa sababu kwamba I love you so much Sara. Yakaja akasema excellent Sara, kwa sababu kwamba mpaka nimecomment dada, mimi nakupenda na hauna baya. Kwa sababu kwamba ninachokupendea Sara, wewe unajitambua mno, tena unajitambua sana. Kwa sababu kwamba ukweli Sara ni mwanamke mzuri mno. Kwa sababu kwamba hata mimi ningenasa, sio Nasibu tu. Dada ana fakti za kujielewa. Dada ana fakti za kujielewa. Okay, kwamba hata mimi ningenasa sio Nasibu tu, maana dada ana fakti za kujielewa. Kwa sababu kwamba unaongea vizuri, anaongea vizuri, lakini huyo dada. Akaja akasema wewe Sara, wakamwambie ulimpenda Nasibu akiwa hana kitu. Diamond na Sara tunahitaji ndoa jamani. Sasa kwamba mwanamke ana nusu sana wewe. Huyo dada kapendwa isee. Huyo akaja akasema umeongea point tupu. Huyo akaja akasema kwamba unajielewa sana, ndio maana Nasibu alikufa kaoza kwako. Huyo akaja akasema kwamba jike la Simba strong woman. Huyo akaja akasema Sara mtu wa maana kabisa. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba yani Sara bwana, mwanamke na nusu, mashallah. Yakaja akasema Sara achana nao. Hayo yote ni maneno ya wakosaji. Fanya maisha yako, kwa mapenzi yako. Wanakuonea wivu, wanatamani ile kwamba ile nafasi ulionayo waipate wao. Yakaja akasema yani wewe nahisi mikono ya mama aliyekulea ilikuwa ni salama. Huyu akaja akasema beauty with brain, that is why I love you. Yasa kwamba mwanamke na nusu umeongea point sana, ex wa taifa. Kweli mwanamke na nusu Sara, mwanamke unajielewa sana. Huyu akaja akasema I wish zimwe pamoja na zombie. Diamond, Mungu aendelee kukubariki sana. Kila binadamu wa rika lako, hasa kwamba Mungu aendelee kukubariki sana. Kila binadamu wa rika lako, wa rika lolote, aidha kwa kukuongelea vibaya au vizuri, kila ukimshika mkono lazima aende mjini na maisha yake yote yanabadilika. Sio kila binadamu ana nyota hiyo hapa duniani. Huyu akaja akasema kuba babake mshangazi. Yakaja akasema unajielewa sana we dada, dada unaonekana mpole sana, dada wa taifa. Huyu akaja akasema pia kwamba ndio maana Monde alinasa isee, kwa sababu kwamba lidada linajielewa sana, mapenzi yote yote, kwa sababu kwamba anajiamini kweli, yuko vizuri, kwa sababu kwamba anasemaje hawa wangezaa mtoto mwenye mdomo kama bakuli maana wote wana midomo kama pochi za Suzibale. Kwa sababu kwamba yani Sara wewe ni bonge la mwanamke, yani ni mwanamke na nusu na robo, unaongea vizuri, uropoki, yani una balaa. Huyu akaja akasema katika watu ambao sitaki wazungumziwa vibaya ni pamoja na bosi wangu Sara. Yakaja akasema kabisa, yani hebu amuache afanye anavyojisikia yeye, sasa waje wanataka afanye wanavyotaka. Yakaja akasema dada wa watu angekuwa na show off angejitangaza muda. Anasema kadeti na Diamond Platnumz, watu wako date na Diamond wiki tu washaanza kujitangaza. Dada wa watu walikuwa kimya.
Puts a hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.